Maisha ni safari. Yeyote unayekutana naye njiani, jifunze tu kumheshimu. Haujui kesho atakuwa nani. Anayepanga na kuarrange destiny za watu sio mwanadamu, ni Mungu. Na kama angekuwa anapanga destiny za watu mwanadamu, kuna watu hata kusimama hapa madhabahuni tusingesimama. Angekuwa anapanga mwanadamu, kuna ngoma zingetunyosha vibaya mno. Lakini anayepanga kesho ya mtu ni Mungu aliye juu. Na mwanadamu atajitahidi kusimama kwenye kivuko kwa ajili ya kukuzuia. Lakini Ezra anasema maadam tumemtegemea Bwana, haleluya, hatutaenda kuomba msaada wa askari, tutapiga magoti kwa Bwana na Bwana atatuagizia msaada, tutavuka salama kwa jina la Yesu. Sema kufika ni lazima. Sema kwa sauti, kufika ni lazima. Wangapi wanaamini watafika kwenye destiny zao? Pigie Bwana makofi na vigelegele. Saidia kumtazama jirani yako, mwambie Mungu aliyekwambia anakupeleka kule hajadanganya. Mwambie hata kama umekutana na adui wa njiani usiogope. Mwambie Bwana yuko kazini. Mwambie kwa sauti, Bwana yuko kazini. Mwambie habari yako haijaisha bado. Mwambie hawezi akaruhusu uishie njiani. Haleluya. Punga mkono wako namna hii, alafu mpigie Yesu makofi mazuri na vigelegele.